Steve mdogo sana kwenye swala la mbio na mimi. Mimi nakimbia mwanangu. Mimi nakimbia mifumo ile ya mwizi. Steve mdogo sana kwani Steve ana pumzi. Steve ana pumzi na mimi na pumzi, mimi nafanya mazoezi sana na nakimbia. Yes.
Ukijua rafiki yako ni snitch, wewe unachukua maamuzi gani?
Mjomba, hebu niulize swali ambalo liko kwenye point yetu. Snitch unaachana naye tu.
Acha.
Kama ukijua, unaachana naye.
Vitu gani labda uvipendi mtu akutumie katika text?
Ina depend lakini kwa sababu mwingine anaweza akakutumia kitu ambacho yeye hakipendi lakini kwako ikawa ni elimu. Kwa sababu hamna binadamu mdogo ambaye yuko mkamilifu. Unaweza ukatuma swali au ukatuma maoni au ukanitukana, lakini tukana yako kwangu ikawa ni elimu. Kwa hiyo nikajua sehemu ambayo nimekosea. Yes, lakini snitch ukimjua unajitenga naye tu. Yeah.
Na ukimkuta mshikaji wako anakusema, wewe unachukua maamuzi gani? Ukimkuta mshikaji wako anakusema, kana mshikaji mwingine anakusema labda.
Nimemuona ananisema.
Yeah.
Si ndo anasema hivyo. Na mimi namuona tu kama ananisema. Hivyo.
Na isha kutokea labda unamsema mtu na kufuma unamsema kwa mtu.
Kwenye kazi zangu aina uigizaji huwa nafanyaga hivyo. Nishatokea kusema mtu, mimi binadamu lazima useme. Kumsema mtu kwa mazuri pia unamsema kwa mabaya, kwa maana kujifunza. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akasielewe. Unaweza ukamsema mtu mwingine ambaye hayupo hapo karibu, si ndio? Unamzungumzia mtu, lakini huyo aliyokuwa naye ambaye unamhadisia pia unampa elimu ya kile alichokifanya yule kama kiko wrong. Watu wanaangalia upande mmoja tu kwamba unamsema mtu kwa mabaya, no, lakini unaweza ukasema mtu kwa hayo mabaya kikawa elimu kwa yule ambaye uko naye karibu, akajifunza kwamba fulani kafanya kitu kibaya. Na tunajua kuna watu so hawa tuliokuwa nao duniani huko, watu waliopita, kuna watu wana mifano mibaya. Ukimwangalia unajua fulani alifanya vibaya. Kuna kina nani hawa tunazungumzia kina kwenye vitabu vya dini, hawa nani? Firauni. Kina Firauni. Unaona kabisa hawa watu wako kwenye mifano mibaya na walichokifanya kinajulikana. Kwa hiyo unamsema mtu akiwa hai, unamsema mtu akiwa ameshatangulia mbele haki, lakini kumsema mtu pia ni sehemu ya elimu kwa yule unayeongea naye juu ya huyo mtu unayemzungumzia. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo ukibezi upande mmoja unaweza kuona kweli watu snitch au hivi na hivi, lakini kuna elimu pia. Na ndio maana kuna vitabu, kuna watu ambao hawajui lakini unawasikia na wameandika kwenye vitabu kwa mabaya yao. Yes, hivyo.
Nguo gani labda tuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Nini?
Nguo gani hatuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Kuivaa. Sijajua unamaanisha nini, lakini mimi nguo ambazo nazipenda hizo unazoniona nazo. Kwenye kazi kuna aina ya karakta ninazovaa na lazima kuna mavazi nitayotumia.
Tukiachana kwenye kazi, labda nje ya kazi, nguo gani hatuwezi kukuta umezivaa? Labda jinsi ya kubana, vipensi hivyo.
Kuna vile vipensi vya kubana, yani vile kuna vile vya kubana sana. Yaani unajibana mpaka putuli inaonekana. Kwa hiyo sipendi kuvaa vile.
Vile kama vile vipensi anavaga Mwijaku.
Ambao umesema wewe.
Nimekuuliza tu.
Sijai kumuona kivaa ila
Una post nyingi azipost katika ukurasa wake wa Instagram nini, zipo hizo pensi kavaa.
kama yeye sasa. Wewe umeniuliza mimi napendelea kuvaa ambacho kitu ambacho sipendi kuvaa.
Tumetolea mfano.
Mimi sizungumze mfano wakati mtu mlengo ambaye unamkusudia unamjua yupo, kama uulize hilo swali.
Comment gani labda uipendi mtu comment katika ukurasa wako wa Instagram na pamoja na YouTube?
Mimi narudia kuambia kwamba comment yoyote comment kwenye page yangu, lakini najua kila comment inakuwa na makusudi. Anaweza mtu mwingine akawa, kwa sababu sisi ndio wasanii ambao tunasifika kusifia kwa kutumia lugha ya matusi. Yaani mtu akusifii kwa kuambia tu mwanangu wewe bwana unafanya vizuri. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndio sifa. Kwa hiyo sisi ndio wasanii wale tunaongoza kwa kuna unatukana ndio sifa, unajua ndio hivyo ndio tunaishi hivyo. Kwa hiyo
Isha kutokea umemblock mtu.
yes, ishatokea.
Alikufanyia nini labda?
Binadamu sisi tuna mapungufu, kuna kitu kikizidi sana unaweza ukafanya maamuzi yote kwamba yeye unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu basi, au sitaki unifuatilie basi hivyo.
Mtoto wa kike labda akileta story gani ni rahisi sana kuwa mshikaji wako?
Mimi mtoto wa kike ni mke wangu, naomba niache. Mko poa? Fresh fresh. Mimi ni sio muongeaji sana, make mengi washazungumza ndugu zangu. Kinachofuata ni kukazia kazia tu zile sehemu muhimu. Na ukizingatia mimi na uzoefu wa mbio, nishakimbiaga mbio kilomita 21. Sidhani kama hapa kuna mtu alishakusubutu hiyo kitu. Ndugu yangu alikimbia kilomita 3 tu, ulimi huu. Katika wewe ndio usikimbie, wewe ndio hujui kukimbia kabisa. Sio toe macho afu. Yeah. Kwa kiufupi, katika hili Iringa inaenda kuwa tofauti na vile ambavyo tulivyotarajia. Kuifanya Iringa kuwa tofauti, lakini kufanya Iringa kuwa sehemu ya kitalii kama ambavyo tuna sehemu za kitalii kule, lakini kuifanya Iringa kuwa sehemu ya kitu kipya Kama ambavyo leo hii tuko hapa. Lakini katika kukazia hilo, nafikiri watu wengi wataka kujua namna ambavyo unahitaji kushiriki. Naambia kila atakayeshiriki au kila mtu anayeshiriki utaratibu ukoje? Atakayeshiriki mtu yote atalipia shilingi 35,000, ambayo hiyo itahusishwa katika kupewa t-shirt pamoja na medali ambazo atashiriki au atapewa huyo mshiriki katika mbio hizo na namba ambazo atapewa katika mashindano hayo ya Asas Half Marathon. Bila kusahau pia na vinywaji ambavyo Asas wanatumia, maziwa pamoja na yogurt, ataweza kukabidhiwa. Lakini pia kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wanataka kushiriki kwenda Iringa, nao wanafanyeje? Wao watakachofanya ni kwamba watalipia 50,000, lakini pia swala la usafiri itakuwa ni upande wa Asas ambao wao ndio watasimamia upande wa usafiri. Lakini pia watapata nafasi ya kusafiri pamoja na master wetu ambao wakiongozwa na mimi. Kwa hiyo tutakuwa basi moja, kama ni Costa moja, tutashiriki wote kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Iringa katika mashindano hayo ya Asas Half Marathon. Lakini la kusisitiza tu kwamba na wale ambao wako mikoani ambao wanataka kwenda Iringa pia wao watalipia shilingi 35,000 tu ya hiyo marathon, na pia itakuwa ni rahisi kuambia rafiki, familia kushiriki pamoja katika hiyo siku. Mimi ni sio mwongeaji sana, mimi ni mtendaji sana. Hapa kama tuna mbwa wawili, kuna mbwa Koko na German Shepherd. Kwa hiyo ndugu yangu ni Koko, mimi German Shepherd. Mimi wasibweki, mimi nafanya vitendo. Asante sana.
Nitangulia, nadhani kila mmoja tunajua kwa sababu gani tuko hapa. Asas katika kampuni kubwa ya maziwa Afrika Mashariki, katika kampuni kubwa Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati ni Asas. Ubishe ukatae, ndio hivyo. Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati ni Asas. Ina kila bidhaa, imejitosheleza. Kujitosheleza kwake inazidi kujitanua, na huu ndio ukweli. Inazidi kujitanua katika kila sekta, na si mbaya kuanzia nyumbani, sio dhambi kuanzia nyumbani. Tukaona hapana, nyumbani ni mwewa pale Iringa, nimegombea ubunge pale Iringa na mnajua wananchi wananitaka kweli kweli, makula nilipigiwa watu wakasepa naye. Iringa toka tumepata uhuru wa nchi hii haijawahi kuwa na marathon. Haijawahi kuwa na marathon ndugu zangu. Haijawahi. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunakimbia kimbia kutoka sehemu moja inaitwa Malangali tunakimbia mpaka Ruaha, Ruaha mpaka Kihesa, na mimi ndio nilikuwa nashinda Kihesa mpaka Ilembula, mimi ndio nilikuwa kiboko Iringa nzima kwa nduki. Leo hii tunaenda kukimbia, maana mbio za Iringa ni afya. Afya inajengwa na mazoezi. Sasa basi, kama alivyosema kakaangu hapa na ni mtangulizi wangu Bwana Kompyuta Haji Manara, kasema kuna zawadi ya ng'ombe. Ng'ombe huyu sio ng'ombe ambaye mmemzoea nyie, ng'ombe. Ng'ombe kweli, ng'ombe ambaye atastua wana Iringa, na ni zawadi ambayo tutaikabidhi hadharani, sio ile mambo njooni kesho kutwa. Ni zawadi ambayo atakabidhiwa ng'ombe hadharani, mshindi. Na kwa nini tunatoa ng'ombe? Ni kwa sababu Asas inashughulika na ufugaji. Sasa lazima tulenge kule kule kwetu ili kuhamasisha wafugaji nao wawe wanafanya mazoezi. Nadhani ndio jambo muhimu sana. Lakini pili, tutatoa pesa taslimu kwa washindi mbalimbali. Kuna mzigo, kuna bahasha. Hiyo itakuwa imeshakatwa. Maana wengi mnaweza mkazania ba inatumwa afu ukatwe. Hiyo itakuwa imeshakatwa, itakuwa iko kwenye bahasha yako. Tap, unapewa maziwa yako, Unapewa na bahasha yako kwa wale washindi. Lakini mwisho vile vile ndani ya Iringa tunajua na tunatambua kuna Ruaha, utalii wa ndani. Ndugu zangu, Ruaha ndio kuna simba ambaye ukimwangalia kama Steve Nyerere urefu wake. Kuna chui wa hatari, kuna tembo kaenda hewani kama Lemutus, balaa. Kwa hiyo tunahamasisha na utalii wa ndani wa Iringa yetu. Niwaambie ndugu zangu, kwa kumalizia tu, zawadi zitakuwa nyingi, hizo ni rasharasha tu. Lakini nimeambiwa hapa niseme na mengineyo. Niwaombe wana Iringa, nichukue nafasi hii kuwaomba wana Iringa, wakazi wa Iringa, makampuni mbalimbali, mabenki mbalimbali, ni muda sasa wa kushirikiana na ASAS kufanya mazoezi. Tuamke kwa pamoja, twende tukafanye Iringa Marathon. Haijawahi kutokea toka uhuru, never. Never.
Twende kufanya press.
Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumejipanga, na mimi na ndugu yangu Joti tumejipanga, na mnajua watu wafupi tulivyokuwa seriousness. Kwa hiyo tutafanya vurugu haijawahi kutokea. Niwashukuru sana ASAS, na niwaombe wana Iringa mjitokeze kwa wingi, makampuni mbalimbali shirikiane, tuonyeshe jinsi gani mili yetu inajengwa kwa afya na afya.